Ndugu mpendwa msikilizaji, ungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili kuweza kujifunza juu ya rangi za mavazi ambazo huvaliwa katika misa takatifu. Padri au askofu anapovaa kazula ya rangi zifuatazo: rangi ya kijani, rangi nyeupe, rangi ya zambarau, rangi nyekundu. Kuna tukio au ishara husika ambayo inaonesha kulingana na kazula hiyo. Kazula ni nini? Kazula ni vazi ambalo analivaa kuhani wakati wa misa takatifu. Namba 1, kazula yenye rangi ya kijani. Hii huvaliwa katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa. Pia kazula hii ya rangi ya kijani huonyesha matumaini. Namba 2, kazula nyeupe huonyesha ushindi. Pia huvaliwa katika sikukuu za kanisa au sherehe za kanisa, mfano Noeli, Pasaka na kadhalika. Namba 3, kazula ya rangi ya urujuani au zambarau. Hii huvaliwa wakati wa msiba, kipindi cha Kwaresima na Majilio. Kazula ya rangi ya zambarau huonyesha huzuni au toba. Namba 4, kazula ya rangi nyekundu. Kazula hii ya rangi nyekundu huonyesha ishara ya moto na mateso na pia ni ishara ya upendo. Kazula hii huvaliwa siku ya Dominika ya Matawi, Pentekoste, siku ya Ijumaa Kuu na pia siku ya mashahidi au wafia dini. Kazula ya rangi nyekundu huonyesha damu iliyomwagika kwa ajili ya Kristo, pia katika sikukuu za mitume. Asante kwa kunisikiliza ndugu msikilizaji, kwa kuweza kuendelea kupata video zangu na mafundisho juu ya kanisa. Kama ndio mwanzo wa kutembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kutoa komenti, kulike pia kushare ujumbe huu kwa watu wengine. Asante kwa kunisikiliza.